Mlinikabidhi kanda hii yenye majimbo 31 na lengo la kuwa kiongozi wenu sio kuuza sura. Chama chetu kinataka tupate madaraka kupitia nguvu ya umma, na tukipata madaraka haya kupitia nguvu ya umma, sio mahali pa kujivunia tu, ni mahali ambapo tunaona matatizo ya wananchi, tunaona shida za wananchi ambazo Chama cha Mapinduzi kimeshindwa kuondoa. Sisi kama chama mbadala tunapewa nafasi hizo ili tukawe majibu kwa wananchi wanaoteseka, wanaoishi chini ya pato la dola 1 kwa siku. Kanda yetu ya Nyasa ambayo inazalisha nafaka kwa wingi katika taifa hili, kwa bahati mbaya sana hainufaiki na kipato cha mazao yanayotokana na kanda ya Nyasa. Zaidi ya 73% ya mahindi yanayozalishwa katika nchi yetu yanatoka kanda ya Nyasa, wakati mkulima wa kanda ya Nyasa bado anaishi katika dimbwi la umaskini. Majukumu ambayo viongozi wenzangu mmepewa kwenye majimbo sio kujiita tu mimi mwenyekiti wa jimbo, sio kujiita tu mimi mwenyekiti wa wilaya, sio kujiita tu mwenyekiti wa mkoa na kuvaa t-shirt za Chadema. Majukumu ni kujua matatizo ya wananchi wetu na kwamba sisi tukawe mbadala wa Chama cha Mapinduzi ambao wameshindwa kuwakwamua Watanzania katika umaskini. Nilivyopewa madaraka haya na wenzangu wakina Mwakajoka hawa na katibu wetu ambaye tumefanya kazi naye vizuri, tumejitahidi kuzunguka majimbo yote, kufanya mikutano, kuimarisha uongozi. Ilikuwa ni kazi kubwa. Wataalamu wanasema kila kitu kinasimama au kuanguka kutegemeana na uongozi. Ukiona mahali pamekaa vizuri, maana yake viongozi wanafanya kazi vizuri. Ukiona mahali pameanguka, maana yake viongozi wameshindwa. You have a weak father, you have a weak family. Hicho Kinyakyusa. Ukiwa na baba dhaifu, una familia dhaifu. Ukiwa na familia dhaifu, una mtaa dhaifu. Ukiwa na mtaa dhaifu, una kijiji dhaifu, hatimaye wilaya dhaifu, mkoa dhaifu, na baadaye taifa dhaifu. Ili tuwe imara, lazima tuwe na viongozi wenye nguvu, wenye maono. Chama hiki hakiwezi kuafodi kupata viongozi ambao kazi yao ni kujisifu tu, kazi yao ni kujiona wao ni bora. Kazi ya viongozi ni kuonyesha njia, na huwezi kwenda umbali ambao huwezi kuwapeleka watu umbali ambao wewe hujafika. Kwa hiyo tumefanya kazi kubwa ya kukijenga chama. Lakini la pili, chama chetu kabla hata ya Chadema Digital haijafika, tulifanya kazi kubwa majimboni na wilayani huko, tulisajili sana. Tulipita kipindi kigumu cha Magufuli, lakini bado kanda yetu ilikuwa kinara kwenye usajili wa wanachama kuhamisha kwenye analog kwenda kidigitali. Kamati za kanda zilipoanza kufanya kazi, wengine walianza kujutia. Sasa tumeitengeneza kanda, imenyoka vizuri, inakwenda vizuri, na wengine wanasema na mimi nataka kugombea. Sugu ni rafiki yangu, ila kwenye hii hatujaelewana. Ni rafiki yangu, lakini kwenye hii hatujaelewana. Kwa sababu gani? Nataka nimnukuu tu mahali pamoja, lakini na yeye alimnukuu Jay-Z. Mnamjua Jay-Z?
Yeah.
Alimnukuu Jay-Z wakati tulipokuwa bungeni. Jay-Z anasema women lie, men lie, but numbers don't lie. Yaani wanawake wao wanasema uongo na wanaume wanasemaga uongo, lakini namba huwa hazifanyi hazidanganyi. Sasa napita huko anasema atashinda, atashinda, atashindaje? Mbona namba hazidanganyi? Atashindaje? Kwa hiyo nitume salamu, my friend, numbers don't lie. Numbers don't lie. La mwisho, natamani sana na nitamuomba katibu mkuu wa chama walau tuanze Nyasa, kwa sababu Nyasa mnastahili kupata kiongozi bora, na mimi najiamini kiongozi bora, na mshawishi katibu mkuu na kamati tendaji watupe mdahalo mimi na rafiki yangu, ili nyewe mtupime, mtuulize maswali ya kisera, maswali ya kisekta, maswala ya kimataifa, maswala ya uchumi, mtupime Hii kanda kama ingekuwa na nchi ina uchumi, tunalima mpunga, tunalima pareto, tunalima ngano, tunalima mahindi, tunalima chai, na nini tena kahawa, na nini tena ndizi, na nini tena, na hiyo tena, na hivyo hivyo tena, hivyo vyote. Tuna maziwa mawili, ni uchumi mkubwa. Maziwa matatu pamoja na hili ziwa la Rukwa linazalisha lithium, na tuna gesi, tuna madini almasi, ili iwe nchi zingine. Tuna mbuga za wanyama, tuna chuma, you name it, everything. Haka kanatakiwa kawe ka nchi.
Wewe jamaa noma.
Sasa kwa nini nasema nataka mdahalo? Ingekuwa kama kule Marekani, ili lingekuwa kama ndio jimbo la California, jimbo tajiri. Sasa kuwa gavana wa jimbo la California lazima uwe na uelewa wa kiuchumi, uwe na uelewa wa kisekta, lazima ujue mambo. Kwa hiyo namuomba Mnyika atupe mdahalo. Hii Nyasa haiwezi kuendeshwa ovyo ovyo, tupeane mdahalo, wananchi watupime, tuone nani anafaa. Mnasemaje wananchi? Wananyasa mnasemaje? Mnaosema tumuombe Mnyika atupe mdahalo, nyosheni mikono. Wananyasa wanaomba mdahalo, mimi na mgombea mwenzangu na yeyote, ili tupimane. Sawa sawa jamani. Na niseme ndugu zangu, niwaombe timu Msigwa Mwakajoka, tusikilizane. Timu Msigwa Mwakajoka, naomba nyinyi msitukane, sawa sawa. Mama mke wake Obama alisema when they go low you go high. Yaani wao wakifanya vitu vya kitoto vya kijinga, ninyi fanyeni vitu vya kikubwa, vitu vyenye akili, si ndio? Msitoe matusi. Wao tunawajibu kwa vitendo, si ndio jamani? Tunawajibu kwa vitendo. Leo si tumewajibu? Ndio. Hii 3-0 au 5-0?
3-0 ugenini na nyumbani.
5-0 au
6-0.
Kwa hiyo naomba tusitukane. Sisi tunadi sera, twende kwa takwimu, kwa vitendo.
Mheshimiwa Mwenyekiti, heshima hii ni kubwa sana. Wananyasa wamekusanyika mahali hapa si kwa sababu hawana kazi ya kufanya. Hata mimi nimefunga duka leo niko hapa. Kilichonileta ni kwa sababu ninataka kuunga mkono zile jitihada ambazo umezionyesha katika miaka 5 ambayo umetuongoza, lakini kuna miaka 5 ya nyuma ulituongoza. Mkoa wa Njombe, Mheshimiwa Mwenyekiti wa kanda, hatukudai, huna deni na sisi. Amekuja katika mkoa wetu mara nyingi, siwezi kuhesabu. Ameshiriki katika zoezi la kutoa elimu ya uraia kwa wananchi, lakini pia amehamasisha zoezi la kujisajili wanachadema kidigitali. Pale kwetu mkoani Njombe alizindua mpaka miradi ya maji ambayo iliasisiwa na wanachadema. Leo nikisema kwamba Msigwa hajafanya kazi nitakuwa ninamkosea sana.
Kama mmesikia jana wanasema Mbeya wana uwanja wa kujenga, ni kwa sababu wana imani na uongozi wa mchungaji Peter Msigwa, ndio maana wamenunua. Wasingeweza kununua kama uongozi ungekuwa legelege. Lakini kijana mwenzangu Naftali amejaribu kusema kwamba kanda ya Nyasa ndio inaongoza kwa usajili. Maana yake mwenyekiti alisimama na katibu alisimama. Ndio maana tunasema urudi, mambo haya yaendelee kusonga mbele, tupate majimbo mengi, lakini pili tujenge maofisi kwa sababu umeanzisha, yamalizie Mheshimiwa Mwenyekiti Msigwa.
Tuna uhakika Mchungaji Peter Msigwa utaiongoza vema kanda ya Nyasa. Tunakwenda kwenye uchaguzi mkuu, hatuwezi tukawa na kiongozi ambaye hatujui utendaji wake wa kazi ni upi. Inawezekana kazi yake ni kufundisha miziki kwenye majukwaa. Sasa tunahitaji kwenda na mchungaji ili aweze kutoa maombi, tuende tukapate ushindi mkubwa kuanzia kwenye vijiji, vitongoji, mitaa na kupata wabunge na kupata madiwani. Ndugu zangu, sasa naomba nitoe onyo, wanaosema mimi niko upande wa Sugu wajitokeze hadharani. Naomba niwahakikishie, niko na Msigwa popote anapoweka mguu na mimi naweka mguu.
Sana ndugu zangu,
Nikiwauliza maswali hapa nadhani mtanijibu wenyewe. Unakwenda Dar es Salaam Airport, unaambiwa ndege hii inarushwa na rubani aliyekuwa na uzoefu wa miaka 15. Lakini hii ndege nyingine hii, hata kama ni Emirates, ina mwanafunzi ambaye hajawahi kurusha ndege. Ni ndege gani unayoruka? Ya rubani mzoefu haya anayeanza? Unakwenda Ubungo Terminal au kwa Magufuli Station, unayakuta mabasi, unamkuta dereva na miaka 15 kwenye kazi anasafirisha abiria kwenda Lusaka, na unaambiwa kuna dereva anataka ana mwaka mmoja au hana miezi kutoka chuo cha VETA, naye anasafirisha abiria. Utapanda basi gani?
Msigwa, Msigwa ni yeye. Msigwa, Msigwa, Msigwa ni yeye.